Nichukue fursa hii vile vile ya kuweza kumtambulisha mshindi wetu ambaye yeye amebahatika kujiunga pamoja na mamilionea wengi mbalimbali ambao kwa njia tofauti na kwa namna tofauti toka Tatu Mzuka ilivyoanza mwezi wa 8 wamejishindia vitita mbalimbali. Tofauti kati yake yeye na wengine ni moja tu. Yeye amefanikiwa kuandika historia kuwa mshindi ambao ameweza kushinda fedha nyingi zaidi katika mchezo huu wa namba wa Tatu Mzuka. Jumapili iliyopita, kwa wale ambao walikuwa jirani na TV zao kupitia Clouds TV, kupitia ITV pamoja na TV1, walishuhudia mchuano mkali sana wa mchezo wa namba pale, na hatimaye walishuhudia ndugu yetu Bwana James Edward Msengi kutoka Rufiji akitangazwa rasmi kuwa mshindi wa Pasaka Mzuka Jackpot ambao iliahidi kutoa shilingi milioni 260 na iliahidi vile vile kuhakikisha kwamba hizo milioni 260 lazima zipate mshindi. Hivyo basi mshindi mwenyewe ni yeye, na nachukua fursa hii kubwa sana kumpongeza na hatimaye basi leo tuko naye hapa pamoja na mengi mengi ambayo atayazungumza mkipata nafasi ya kumsikiza, lakini vile vile tutapata fursa ya kujua ni kwa jinsi gani au ushawishi gani ambao yeye aliupata na hatimaye kucheza mchezo wa Tatu Mzuka. Kwa hiyo hayo atakuja kuyafafanua na kueleza baadaye. Lakini wakati huo huo vile vile atatusaidia kwenda sanjari na kampeni yetu ambayo tumeizindua tarehe mosi, yani kwa maana ya siku ile ile ambayo yeye alibahatika kushinda milioni 260, ndio siku hiyo ambayo alizindua kampeni ambayo inakwenda kwa jina la Mzuka Full Charge.
Mimi kwa jina kama nilivyotambulishwa naitwa Bwana James Edward Msengi. Mimi professional ni mwalimu, lakini sasa hivi nimeshakuwa afisa elimu wa kilimo na ufugaji wilaya ya Rufiji. Ndio mshindi wa Tatu Mzuka wa jackpot ya tarehe 31, tarehe 31, tarehe 1 mwezi wa 4 wa shilingi milioni 260 ambazo leo nitakabidhiwa.
Moja.
Labda niseme kifupi tu kwamba mchezo huu nimeuanza tangu nadhani ulipoanza, sikumbuki ni lini, nilikuwa nikicheza na mara kwa mara nilikuwa nikicheza alafu nashinda zile tarakimu mbili au namba mbili ambazo zinafanana. Kwa hiyo ninapokuwa nimepata kile kiasi, maana kwamba nilikuwa nakiweka katika mchezo ule ule, kae katika mchezo, maana yake sichukui. Nikipata 5,000 nadhani kwamba naziacha humu kwa sababu ya kuendeleza mchezo wangu. Kwa hiyo nikahamasika kuendelea hivyo, na kila mara nilipokuwa ninafaulu katika kucheza, nilikuwa napata ujumbe wa kunipongeza. Kwa hiyo mchezo huu nilifurahia kwa sababu niliweka ahadi kabisa kwamba nilitegemea asilimia kubwa kwamba nitashinda siku moja, hata kama sio hela hii ambayo leo nimeipata, hata kama sio hela hii ambayo nimeipata, maana yake nilikuwa na hizi ambazo zingine zilikuwa zinapatikana kipindi hicho, basi nilikuwa nategemea kupata. Lakini hatimaye leo nimekuwa ni mshindi wa fedha hizi. Basi ninamshukuru Mungu kwa hili ambalo leo litatukia kwangu kukabidhiwa hizo fedha.
Sawa sawa, maswali?